Hujambo mpenzi mtazamaji, ni saa 10 kamili majira ya Afrika ya Mashariki, na ni wakati huu ambapo wangwana walisema kwamba ajuaye aendako haogopi giza. Mtazamaji, kwa nini uogope giza wangali wakati ambapo kungali kuna mwanga? Mimi ni Robert Ouma, mfasiri katika lugha ya ishara katika Darubini ya leo ni Michael Maithia. Asante sana Brian Mwenda. Ulimwengu ukitarajiwa kuadhimisha siku ya kimataifa ya utalii, kaunti ya Kisumu itakuwa mwenyeji wa ushirikiano kwa ushirikiano na runinga Switch. Wageni 250 tu ndio wameweza kualikwa kutokana na itifaki ya Wizara ya Afya kuhusu korona. Lengo kuu litakuwa kuanzisha upya sekta hii ambayo imeathirika pakubwa na kuandikisha hasara kubwa katika msimu wa korona. Kwa sasa na kupeleka kwake mwanahabari wetu Clifford Ndubi ambaye yupo katika kisiwa cha Ndere, kisiwa ambacho kitaandaa sherehe hizi. Clifford Ndubi, kama unanipata basi kazi kwako.
Kauli mbiu ya Restart Tourism ndio ulimwengu mzima utakuwa unatumia hapo kesho.
Naam, ama kweli huyo ni Clifford Ndubi ambaye ametupa taarifa hiyo mubashara kutoka katika kisiwa cha Ndere. Taarifa hiyo iliweza ama kweli kuandaliwa na Emmanuel Terer na kuwekwa sauti pale na Clifford Ndubi. Lakini Theoneste Bagosora, kanali wa zamani wa jeshi la Rwanda aliyeshtakiwa na kukamatwa kwa madai ya kuhusika katika mauaji ya kimbari iliyotokea katika taifa la Rwanda mwaka 1994 na kusababisha vifo vya takribani watu 800,000 ameaga dunia katika mji mkuu wa Mali, Bamako, alikokamatwa. Theoneste ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 80 baada ya kukamatwa na kuhukumiwa kifungo cha miaka 35 gerezani. Sasa ni wakati wa kwenda katika mapumziko mafupi. Naona kwamba zimeweza kukatika dakika 10 baada ya saa 10 majira ya Afrika Mashariki. Tarejea na mengi zaidi, usiondoke. Karibu tena mpenzi mtazamaji, tuendelee kusemezana tujue yepi yanafanyika katika dunia nzima. Mimi ni Robert Ouma, mfasiri katika lugha ya ishara ni Michael Maithia. Uchaguzi katika taifa la Ujerumani unaendelea kwa sasa ili kuteua bunge mpya, vilevile serikali mpya. Hata hivyo, kansela wa Ujerumani Angela Merkel ameunga mkono mgombea wa chama chake cha mrengo wa kati kulia Bwana Armin Laschet ili kuweza kurithi nafasi yake katika uchaguzi wenye ushindani mkali sana. Chansela Angela Merkel amesitisha vyama vyake vya kisiasa na muungano wa jamii ya Wakristo katika kampeni yake iliyofanyika siku ya Ijumaa. Mafunzo ya kijeshi ya Urusi yamekamilika katika uwanja maalum wa mafunzo hayo eneo la Dongzu. Hayo ni kwa mujibu wa Alexander Lapin ambaye ni kamanda wa jeshi wa taifa hilo. Asante sana Sylvia Ng'ang'a. Wananchi wa taifa la Afghanistan wanalalamikia hali ngumu ya maisha ambayo inaendelea kuwalazimu kutopata riziki yao ya kila siku, wengi wao wakilazimika kusalia nyumbani bila mwanga wa stima, jambo ambalo si shwari kwao hata kidogo. Tangu Taliban ilipopindua serikali na mamlaka ya Afghanistan mwezi uliopita, shughuli za kiuchumi za Afghanistan zimetatizika mno, ikiwemo benki kufungwa, biashara kusambaratika na hata hali ya maisha kuchukua mkondo mpya, jinsi anavyoripoti Damaris Nyambura. Idadi ya maambukizi ya virusi vya korona vimezidi milioni 42.9 katika nchi ya Marekani, huku idadi ya vifo kutokana na janga hilo likipita 600,000. Hii ni kulingana na ripoti ya taasisi ya mafunzo ya sayansi ya St Johns Hopkins. Lakini anavyoripoti Sylvia Ng'ang'a, baadhi ya shule za Marekani zinazidi kulegeza kamba katika kukabiliana na janga hili, wakati ambapo Marekani inaongoza katika maambukizi ya korona ulimwenguni. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesisitiza juu ya kuongeza juhudi ya jumuiya ya kimataifa ya kujenga mustakabali kulingana na nishati endelevu ya usawa ili kutatua maswala ya kukomesha umaskini unaosababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Akihutubia wakurugenzi katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Guterres amesisitiza juu ya malengo ya mkutano huo na kuomba ahadi walizozitoa kuimarishwa kwa malengo endelevu almaarufu Sustainable Goals, jinsi anavyoripoti Apollo James.
Sasa ni mwisho wa Darubini. Shukrani za dhati kwa wote ambao wameweza kufanikishwa kupeperushwa kwa darubini hii, ikiwemo mzalishaji wa taarifa hizi Manuel Terer, naye mwandalizi amekuwepo Ishmael, na katika lugha ya ishara amekuwepo Michael Maidha. Lakini kabla niondoke, rafiki yangu Isa Olang aliweza kunisisitizia ni kwamba niweze kukumbuka vitu vizuri huja kwa utatu duniani kama kumlisha, kumvisha na kumvua. Na kutakia utazamaji mwema.